Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's Young Zippy. Remember to subscribe, to like and share. So guys, today I want to go to show you how to cook chapati. Yes, I want to show you how to cook chapati using lemon. This is my lemon. My carrot already nimeichonga. Okay. Natumia hii unga ya kifaru. So let's start. So niweke hii unga. Natumia hii sufuria. Nimeweka almost half. Napenda kutumia kifaru almost half. By then niweke carrot ndani. Hizi ziko sawa. Alafu niweke lemon. Siweki maji na pili. I put half, not full, half of the lemon. That's enough. Then I put sugar. This is my sugar. My sugar. 2.5 spoons. But then salt. I don't like salt, but I put half a spoon. It's my salt. It's too much salt. Then I mix.
So put water drop by drop, kama kidogo kidogo, ukiendelea kumix. Now I can use my free hands so that I can be faster. Acha nitumie mikono yangu ndio niharakishe because of time. Already my hand was clean, niliosha mikono. So guys, it's like I'm done. Nimemaliza kuichanganya, nataka niongeze 2 spoons of oil niweke hapa juu ndio nikifunika na karatasi.
Nikauka.
3 spoons, let me add 3 spoons of oil. Naichanganya ndio mafuta ndio ikae soft.
Nitafunika na nylon for the next 30 minutes. Acha niirarue. So I will close with this. Hii nylon ikae for the next 30 minutes, ndio nikianza kuzipika hizi chapo zikae soft, zisikae ngumu. Ndio at least hata mtoto mwenye hana meno ataweza kula, hata mtoto mdogo ataweza ikula. It's okay. Sasa nitangoja 30 minutes ndio nianze kuzikatanisha.
Na zile mashua zipate kuingia in the country. My friend.
That is today. I want to review them now that I have some evidence. $20 doesn't make much of a difference. It's your commitment, right? Yes. Important. I will see you tomorrow. And yes.
Okay, Waziri, hakuna kitu ati niweke signature saa hii, ni lazima tupatane hapo kesho kwanza nipate kuongea na mtoto wangu. Nikiongea na mtoto wangu basi mambo itakuwa ni sawa sawa kabisa. La sivyo, basi mimi siwezi nikakubali mpate kuchukua mishoni zenu ama mchukue sheria mikononi mwenu. Wala sijaelewa ni kitu gani ambacho kinawasili na kuingia hapa kwenye upande wa country hili la hapa.
Sina budi kupeana Monica Njoki aende na pesa mara moja, akiwa ndiye mshindi wetu. Namba yake ikiwa ni 070005 mwisho 10. Sina budi kupatia na pesa. Martin, umekubali? Haya, kama amekubali vile vile, John amekubali. Ilete kwangu 150,000 inachomoka na Monica Rosafi kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, ya nne na ya tano na ya mwisho. Sina budi kupeana Monica Wanjiku aondoke na pesa akiwa ndiye mshindi wetu. Congratulations. Ayeye. Beatrice Okoth Akoth ameingia na tiketi yake ya 1200. Hey, Beatrice ameingia na tiketi ya 1200 akasema mimi sitaki mchezo, nataka pesa. 150,000 amesema anahitaji. Kwa hivyo anaongoza akifuatwa na Monica, akifuatwa na Martin, akifuatwa na John, akifuatwa na Muli. Kwa hivyo kukaa na moja, endapo Beatrice mtu mwingine ajiingia na tiketi ya more than 1200 umeenda na pesa. Sasa lako ni kusubiri peke yake. Wewe subiri tu, Monica akikukubalia, Martin akikubali, kumbuka mmebaki watu wawili sasa, tuseme ni Beatrice na Monica na Martin. Kabla ni moja peke yake producer, alafu tunarudi.
Yote kamili ati kwamba plani zake Jackson kupitia kwa Prime Minister ipate ni kutekelezwa, la sivyo hawezi akamuona mtoto wake. Aweke signature kwenye document za kuonyesha ni kwamba cargo ship ambayo ziko ndani ya ile mashua zimekwisha wasili. Na ujue ni mashua ngapi? Haki ya nani? Nane nane zimebeba bidhaa za hali ya juu, makemikali zingine bana, hata zimebeba madawa za kulevya ndio zipate kuruhusiwa kuingia ndani ikiwa Prime Minister ataweka signature na kukubali kwamba cargo hizo ziwasili. Usisahau bana, bado mambo kama hiyo yanatendeka kwenye nchi mbalimbali. Haizuru hapa nchini Kenya, ulisikia juzi juzi tu kule Somalia mambo kuhusu macargo ship, sijui mashua imetekwa nyara, mambo kama hiyo. Sasa naye kijana wetu Jackson alichukua sheria mikononi mwake, akachukua the wrong direction.
You want to get him back home.
Then Don't kill him.
Don't kill him.
Wajua ilikuwa ni nchi ya teknoloji sana, wameshaelewa ati kwamba Jackson amechukua the wrong direction, na pia pale Johnson mwenyewe kama Jack amepeana sheria haraka sana afuatwe mara moja, kwa sababu walikuwa na tracker. Kuna kitu inaitwa the tracker, ina track na kuelewa ni wapi ambapo gari imepitia na imeelekea. So asiuawe, lakini basi Jackson amekuja kwa rafiki yake mkubwa safi sana, ni makani.
To get rid of this fast.
Yes, you need to get rid of this fast. Haraka sana iwezekanavyo, baadaye wamejaribu juu chini. Hii ni kombora.
English place.
Kopi rafiki pia naye yake huyu Johnson basi anasema eti kwamba mazee, hii ni kombora moja kubwa zaidi.
Pyramid.
Haya, haraka sana pale kwenye upande wa kompyuta zake ni huyu Bobby aliamua kuingia.
Magnetic attraction.
Kwanza kupata kuelewa eti kwamba ni kombora ya aina gani.
Haya, safi kabisa. Beatrice hauna bahati. Monica amekataa, ameingia na tiketi yake 1600, akasema mimi ndo nataka pesa. Martin akaingia na tiketi ya 400. Martin, yeah. Martin umeingia na tiketi ya 400. So mtu anaongoza ni Monica. Kumbuka Martin, ukiingia na tiketi ya more than 1600 unaondoka na pesa. Kumbuka Monica ndo ameshikilia pesa. Monica anaonyesha 150.
Kwa mdomo kitambo. Yai, Valentina anapenda ulevi sana. Sasa akaweka muziki. Unajua hii dawa ya kulevya inakuaffect direct saa hiyo saa hiyo ukiwa umekwisha weka kwa mdomoni. Angalia vile alianza kubehave. Tabia zake imeanza kubadilika mara moja. Kaweka muziki. Dash. Na imefika position waje ku refuel ile gari, yani pale kuiweka mafuta, na msichana amesikia ati kwamba anataka kwenda kufanya mashopping mbili tatu, juu amesikia njaa, bali bado na kusikia njaa, anataka kwenda kujisaidia. Alright. Chokote kwenye upande wa gari sasa, ako aire aire, ashavuta madawa za kulevya saa hii. Msichana wa hali ya juu na ni mtoto wa prime minister, usije ukalisahau. Unaonaje mimi vile niko? Do you like me? Amechukua pesa, enda nunua. Tafadhali usikae mbali, kumbuka hili chombo. Kumbuka hiyo chombo, ukikwenda mbali 75 yards za kirani, ujue wewe ndio unalipuka, si mimi. Ni daima. Unajua amevuta madawa za kulevya, sasa hata akili yake haiko hapo. Hai. Valentina, chunga maneno. Akaingia kule madukani, akalipa kwanza na hajachukua ile kitu yenye analipa nayo.
Njaa.
Lakini pale nyuma ni kupelekwa diseni moja hatari kubwa. Wamefika bampa tu bampa sasa. Na ni kule barabarani. Akina nani 220, 220 speed. Kama wewe ni dereva unajuaga hiyo ni mbio ya aina gani jamii.